Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Katika uteuzi huu wapo ambao wanatetea nafasi yao ambao tulikuwa nao kipindi kilichopita, lakini pia wapo ambao wao ndio wanaingia kwa mara ya kwanza, nikimaanisha ya kwamba wako ambao tulikuwa nao miaka 5 iliyopita ambao tulikuwa tunatekeleza nao ilani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi 2015, na tunao ambao ni wateule wapya ambao tutaanza nao kutekeleza nao ilani ya CCM ya mwaka 2020. Katika uteuzi huo wa majimbo 12 mkoa wa Tanga, tunayo majimbo 8 ambayo ndiyo tulitoka nayo kipindi kilichopita, lakini tunayo majimbo 4 ambayo tumepata wateule wapya ambao nao naamini sio wapya katika Chama cha Mapinduzi, ni wapya katika kutetea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini katika CCM sio wapya. Pamoja na uteuzi wa wabunge, lakini pia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga chini ya mwenyekiti ndugu yangu Mohamed Ratko waliweza kukaa kikao cha halmashauri kuu tarehe 17 mwezi wa 8 na kufanya uteuzi wa madiwani ambao watapeperusha bendera katika kata zetu 245 za mkoa wa Tanga. Katika uteuzi huo tuliweza kupata wagombea wa kata zote 245, lakini wakiwa ambao wanatetea nafasi zao kwenye kata zao tulikuwa nao toka mwaka 2015 ni madiwani 118 tu, lakini tunao madiwani 127 ambao ni wateule wapya tunataka kuanza nao kipindi hiki cha 2020 kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, lengo la madhumuni ni kutaka kumhakikishia mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga tumejiandaa, tulishajiandaa vizuri sana kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa 2020, kwani tulishaanza katika maandalizi ya vijiji na vitongoji na sasa hivi ni kama tunasafisha safisha tu. Kwa hiyo tunaomba tumhakikishie kwamba mkoa wa Tanga tutashinda kwa kishindo kwa kura za rais, lakini pia tutashinda kwa kishindo kwa kura za madiwani, lakini pia tutashinda kwa kishindo na kuchukua kata zote na majimbo yote, kata zote 245 pamoja na majimbo yote 12.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.